Safiri Sekondari oye! Diwani oye! Sasa ndugu zangu, nimefika leo na mimi nipo kama mwakilishi wa wanawake. Nikaona kazi hii, miradi hii iliyofanywa kwa kiwango kikubwa kinagusa watoto ambao sisi wanawake tuna wajibu wa moja kwa moja. Kwa hiyo nimefika hapa kutembelea shule hii. Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi ninakupongeza, walimu ninawapongeza, na mwenyekiti wa bodi pamoja na mkurugenzi mtendaji kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanyika hapa. Nimefurahi ujenzi kwa kweli umezingatia viwango, lakini nimefurahi maelekezo yote mliopewa mmeyakamilisha, hususani haya madawati, kila darasa madawati 50. Shule imeshawekwa vifaa vya umeme, shule ina umeme, shule yani madarasa haya. Kwa kweli mmefanya kazi kwa asilimia, kwangu mimi sio mhandisi, lakini nathibitisha kwamba na 100%. Hongereni sana.
Nashukuru sana.
Lakini nimepata kujua namna gani nampongeza Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa maono. Kama mlivyosema nchi yetu na mambo mengi, lakini tulivyopata mkopo huu, Mheshimiwa Rais na serikali ikaona moja ya jambo la kushughulikia ugonjwa huu wa COVID ni kupunguza msongamano. Na msongamano mmojawapo ni kwenye madarasa kwenye shule zetu. Hapa tu takwimu mlizonipa, wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 ni kama 200 hivi na kitu na 207.
Na
Lakini wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na form 1 mwakani ni kama 500, 515.
518.
Kwa hiyo unaona namna gani ongezeko hili bila ya jitihada hizi za haraka kungeleta msongamano na ingehatarisha afya na mlipuko huu wa ugonjwa wa COVID. Na sasa hivi tuna kirusi sijui Omicron sijui kingine. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais na serikali iliona ipambane na COVID kupitia uwekezaji huu wa miundombinu. Kwa hiyo nawapongezeni sana kata ya Bungu. Naipongeza sana wilaya yetu ya Kibiti. Nimepata takriban madarasa 74. Tunaendelea kadri ya kuyaona, lakini unaona hizi hatua. Na mimi niwape pia salamu za Mheshimiwa mbunge Twaha Mpembenwe, amewasalimu sana, ni pamoja na jitihada zake hizi za kuwasemea na kuwasilisha mapungufu mbalimbali katika jimbo lake, na ndio tunaona huu mgao sasa umekuja kutibu changamoto ya upungufu wa madarasa.
Kwa niaba ya kamati nzima ya ujenzi, walimu wenzangu, lakini pia na serikali ya kata ya Bungu, tunashukuru sana. Tunakushukuru wewe binafsi kama mbunge ambaye unawakilisha mkoa wetu, lakini tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu. Kwa kweli tumefarijika sana na mradi huu kwa sababu kutokana na wingi wa wanafunzi ambao wanakuja kwenye shule yetu, tulikuwa na uhaba mwingi wa madarasa. Tulifikia kipindi tunaweka wanafunzi 70 darasani. Lakini kwa muongezeko wa madarasa haya bila shaka tutaweka chini ya wanafunzi 50 kwenye darasa kwa uwezo wa Mungu. Lakini pia mheshimiwa, tunaishukuru sana serikali ya kata na tunamshukuru sana pia mkurugenzi wetu mtendaji. Amekuwa mfuatiliaji wa kila siku na kila mara, pamoja na mkuu wa wilaya, kwa sababu walikuwa kila siku wanakuja na tupa maelekezo, wanatutia moyo, wanatupa hamasa kuweza kufanya kazi hizi zikaisha kwa muda. Na pia tunamshukuru mkuu wa mkoa pia ambaye ametutembelea. Tunashukuru miongoni mwa shule ambazo zilipata bahati ya kutembelewa, mkuu wa mkoa pia alitembelea katika shule yetu. Hivyo tuseme Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tunashukuru sana kwa miradi hii ya maendeleo. Lakini pia mheshimiwa, kabla sijasahau, pia tunashukuru katika shule yetu pia tulipata mradi mwingine wa maji.
Namwombea dua haya, Mwenyezi Mungu ampe uwezo na sisi katika kutupa madarasa haya.
Amin. Amin.
Na ukiangalia jiografia ya kata yetu ya Bungu, tulikuwa tunapenda sana hapa, sasa tungepata high school, sio hii sasa.
Ndio.
Kwa hiyo hilo sisi tarajio letu, inawezekana Mwenyezi Mungu mama huyu akimpa umri na uongozi wake kwa jinsi unavyokwenda, tunatarajia hilo tunaweza tukapata sana sana.
Uongozi wako unaenda vizuri eh?
Yaani ni kiongozi shupavu Mama Samia, Mungu amwezeshe, ampe usingizi mzuri, atujalie baada ya hivi na vingine.
Mama Samia eh? Haya. Amina. Amina. Amina.
Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, Mungu ampambanue mawazo,
Amina. Amina. Amina.
afanye hili na lingine na lingine.